Ambapo wataalam wa utoaji wa huduma za afya wameibua wasiwasi kuhusiana na hatua ya taifa hili ya kutegemea misaada ya wahisani kufadhili huduma za msingi za kiafya.
Wataalamu hao pia wameonya kwamba utoaji wa huduma za msingi za afya nchini huenda ukalemazwa iwapo serikali itakosa kuingilia kati.
Wakiongea wakati wa kongamano lililowaleta pamoja wanachama wa chama cha wahariri nchini jijini Nairobi, wahudumu hao pia wamelalamika kwamba tangu mwezi Januari mwaka huu kumekuwepo na kupungua kwa kiwango cha ufadhili kutoka Marekani na wahisani wengine, hali ambayo imesababisha wahudumu kadhaa wa afya kuachishwa kazi.
Vile wa usambazaji dawa humu nchini.
About $5 billion on health. Out of that 5 billion, only about $1 billion is from donors, from all these Global Fund, Global Vaccine Alliance, US government and others. 4 billion is a contribution of the taxes of the people and the people from their pockets, what we call out-of-pocket expenditure. The question is, how does the government reorganize the $4 billion to ensure that it accurately takes care of the most vulnerable who are being left behind by withdrawal of this money?
We are overly dependent on external aid, and that shouldn't be the case because we have the resources locally. And when I say we have the resources, I don't mean that we have money to fill the gaps the funders have left, but that if we change how we spend on health, then we have the money because we'll spend less.
Some of the immediate concerns, obviously, is the fact that there has been job losses. And some of the best brains in the health sector who are working within these programs are now on the streets.